Kuna baadhi ya ma-DMO wote wengine wamesimamishwa kazi katika halmashauri zao. Mfano mmoja nikitolea kule BUMBULI, sijui kama DMO wa BUMBULI yupo hapa. Hayupo. Yupo kaimu. Nenda kafate ufuatiliaji kule. Je, kilichomkwamisha DMO ile ni yeye kushindwa kufanya kazi yeye au kwamba kuna sistimu? Nia yangu ni nini? Kuna watu wanafanya kazi usiku na mchana. Tusipowalinda watu wanaofanya kazi, inawezekana tukawaumiza. Mimi siamini kama DMO peke yake, kama ndo kama kweli huo wizi kala pesa DMO mpaka kamaliza zote, kibuyu kimeisha. Aliyefanya vibaya ashughulikiwe. Na fedha hizi hazihitaji masihara, lakini tuwatendee watu haki. Ndio maana niagize katibu mkuu kafanye uchunguzi. Je, ni makosa ya DMO? Kama makosa ya DMO halina mjadala, au na makosa mengine? Maana maeneo mengine naomba niwaambie, kuna ma-DMO wengine mpaka alitolewa kutolewa DMO aende kawa medical in charge katika kituo cha afya. Ni kwa sababu system ilitengenezwa ya kula fedha. DMO anakataza kula fedha. Amekuwa demoted na mkurugenzi wake mpaka aende akawe medical kwa kituo cha afya kutoka nafasi ya DMO. A reason behind DMO analazimishwa asaini fedha zitoke, na fedha zenyewe za ujenzi wa hospitali ya wilaya na vituo vya afya. Sasa DMO kama tusingechukua hatua stahiki, DMO kama manake una ishafika wakati mpaka ashapigiwa mzengwe kwa ajili ya kufukuzwa kazi kabisa katika halmashauri, na baraza la madiwani lishajipanga kumfukuza kazi DMO. Bahati mbaya mkurugenzi yule yule ndio juzi juzi katumbuliwa aliofanya ubadhirifu katika hospitali ya wilaya. Piga makofi tafadhali. Maana yake ni nini ninazungumza haya? Tusipokuwa waangalifu tunaweza tukawaumiza watu ambao usiku na mchana wanapambana kuwahudumia Watanzania. Ndio maana niseme DMO yote yote au RMO aliyofanya vibaya ashughulikiwe, lakini yule ambayo anatengenezewa majungu lazima tumlinde. Nikifahamu uzito wa kazi yenu mnayoifanya, imani yangu sisi ma-DMO na ma-RMO tutaendelea kufanya kazi kwa weledi, na hasa mazingatio ya ofisi ya Rais TAMISEMI, value for money. Matumizi ya fedha lazima yaendane na kitu kinachojengwa. Kwa hiyo hapa nilikuwa nina bold kwamba niwapongeze, japo kuna mapungufu katika baadhi ya watu, lakini mapungufu ya watu wachache hatuwezi kujustify kwamba watu hawafanyi kazi vizuri. Wale wenye mapungufu yao tuyawashughulikie kwa udhaifu wao wa mapungufu yao, lakini wale wanaofanya vizuri lazima tusifu kazi yao nzuri mnaofanya. Ninyi mnafanya kazi vizuri.